No, ni mama, ni mke, Janet Mbugua in the studio, ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Hello.
Mambo vipi?
Mambo poa, asanteni. It's really good to be here with Mr.
Karibu sana.
Overdose and Queen of the Airwaves. I follow you, I follow, I follow, I follow.
Wewe, we see that, we see that.
And congrats, Clemo, your baby.
Furahia, nashukuru, nashukuru sana. Furahia kukuona.
Muulize ile swali, muulize ile swali tena. Muulize vile mambo.
Mbona uko kwa paternity leave?
Ehe. Exactly.
Mbona uko job?
Thank you very much.
Niongee na nani?
Hataki kwenda kuliliwa.
Even men have rights unless you chose to be here.
Anakimbia huyo.
Acha tutaliongelea kabla uende, tutaliongelea hilo.
Janet, unakumbuka tumekutafutaje kwa interview?
Mwende.
My God.
I know, pole, Aki Mwende. I know, I know. It was last year you started looking for me.
It was last year.
Yeah, I think I was still trying to figure out a few things. I said, when I'm good, then you reached out at a really good time.
Yes.
Yeah, I'm good to be, it's really good to be here.
Tunafurahi sana kuona wewe. Watu wanangoja kusikia ukiongea Kiswahili.
Yeah, asante. Nilikuwa nimeanza alafu sasa I'm now getting nervous again.
Karibu sana.
Awala usiogope.
I'm like, I'm just going to go back to speaking English.
Ne.
Unasema kuna time ulikuwa mtangazaji pia wa redio.
Kitambo 2003. In fact, nilianza Mombasa, ilikuwa inaitwa Pulse FM.
Pass, naikumbuka, naikumbuka.
Unakumbuka Pulse? Yes. I started at Pulse and then I moved now to another station. Nilikuwa huko the whole of 2003.
Yes.
I went to uni, alafu nikarudi Kenya 2007. Ndio sasa niingia KTN. I started doing Out and About.
Kwa watu wengi hawakufahamu kwamba wewe uliishi Mombasa.
Niliishi Mombasa.
Tuongee hilo. Umezaliwa wapi? Umelelewa wapi pale Mombasa?
Natoa siri zote leo.
Leo ndio ile siku, I tell you.
Funguka.
I was born and raised in Old Nyali.
Nyali pale. Mtoto mako chini huyu Clemo.
So I was born and raised in Mombasa. It's one of the best places. I love coast. So went to school there. Alafu, I think when I reached, nilikuwa 15 ama 16.
Yes.
Ndio sasa I came to Nairobi.
Ina maisha ya kuishi pale Old Town. Hivyo tumesema ni mtoto wa Makochini. Unajua mtoto wa Makochini ina maana gani?
Mtoto kibabi yani. Uptown.
Nilijua tu mtaanza hiyo mambo ya kibabi.
Bougie.
I knew.
Kibabi University ama?
No, no judgment. Mwende and Clemo. This is a safe space.
Aya, sawa. This is a safe space. Janet, don't
We can be ourselves.
Ukiongelea mambo na Nyali, hapo tuongelee mambo na vumbi.
Vumbi na Nyali haziendani, Clemo.
I say vumbi, vumbi wapi?
Ehe, so maisha ilikuwaje pale katika utoto wako?
Ilikuwa poa sana. I loved it. I loved Coast. Unajua Coast, even sahi, I think mtaniambia, I mean, I go there sometimes, but there's so many cultures, so many people.
Yes.
That's how I grew up.
Nakuuliza mtoto wangapi wewe? Maana wewe uko twin wewe na brother yako.
Oh, how many are we? We're four. Niko na twin, older brother and older sister.
How is it? Unajua, I love twins.
Yeah.
I would want to have twins. Yes. Leo ni ile siku ya kusema siri.
Hey, nasikia bana.
Mwaka ndo.
Mwaka ndio 2020.
Mwaka ndo.
2020.
How is it kukua na twin mwenzako? Nasikia kuna kuwaga na ile ati wewe una mwenzako kuna matatizo, wewe una feel.
Akiwa mgonjwa unakuwa mgonjwa.
Sometimes my twin and I were close. We were close. I think it's more kama mko twins, both two boys ama two girls. But hata sahi kama kuna kitu inamsumbua, I feel it.
Are you serious?
Yeah, and I ask him what's wrong. Kama kuna shida na hakuna mtu anaweza kumuongelesha, he will say, "Please tell Timo to speak to us." And he'll listen to me. Same, if I'm having an issue, they'll say, "Please go speak to your sister. You need to speak to her."
Okay.
So we have a connection.
Great.
Sasa pale Nyali sasa umesomea shule gani?
Nilikuwa Loreto Convent Mombasa. Alafu nikaenda Sri Swaminarayan.
Okay.
Yeah.
Ina maana kwamba jamii yenu ilikuwa inaweza kufundisha katika hizi skuli, ama maisha yalikuwa vipi vipi?
Maisha ilikuwa poa, like I would say my parents have always raised us in a very strict way.
Okay.
Hakuna kitu kama you can have anything at your leisure. You have to work really hard. So even growing up, even if there was some opportunities here and there, we were always encouraged, work hard. Nothing is for free.
Yes.
I saw my mom and dad working hard every day. I saw it. I remember the grind till today.
Oh yeah?
And yeah, we were blessed. Unajua, not everybody alikuwa na opportunity kwenda shule or to go to a good school. We're blessed we had it.
Okay.
But it was never taken for granted.
All right.
And that's how even when I started working early, I started at 19. My dad said, "Sawa, unaweza fanya job, but you have to also contribute to the house. You're staying with us, you pay bills." So nilianza hiyo story kitambo sana.
Kitambo sana.
So I've been independent for a long time.
All right.
Yeah.
Sasa hii time yote uko shuleni pale, ndoto yako ilikuwa ni gani haswa?
I'm sorry?
Dream yako ilikuwa ni gani?
Okay.
Guys, okay, tunaomba translate.
I know. Imenipita. No.
Dream yako ilikuwa ni gani?
My dream when I was in school was to be like a psychologist.
Yeah.
You one of your parents ni daktari?
Hapana.
Eh.
I felt like I wanted to understand the mind of people.
Ah, oh, najua hiyo feeling.
So nikasema I want to be a psychologist all the way till high school when I came to Nairobi. Alafu kulikuwa mwalimu mmoja alisema, "No, I've seen you debating." Nikaanza debate Mombasa. In fact, there's a time I won best speaker Mombasa. Nilikuwa huko kwa Coast Week.
Oh, kwa kwenye gazeti pale.
Kwenye gazeti.
Eh, magazetini.
So she said, yeah, so she said, "I've seen you debate. I've seen you speaking. You need to do something in media." At this time I was 17. And she sat with me for one hour. Nilikuwa namwambia, "Hapana, no, no, no. Me, my dream is to be a psychologist." She said, "No, listen to me. I know what I'm telling you."
Alikuwa anaitwa Madam nani ama ni Mr. nani?
Mrs. Mabachi.
Mrs. Mabachi.
I've seen her since then. Nilimwambia, "It's because of you. Because you sat me down ukaniambia, no, this other dream, no. You need to do something that will make you successful, that will be good for you." And I listened to her.
All right.
And that's how it started.
And look at you. All right?
Yeah.
And then here she is leo, Janet Mbugua. Of course, ushamuona mara, yani umemuona kwenye televisheni akiact. Oh, by the way, ulikuwa actress. We talk about that. Akiwa anakusomea taarifa, akiwa na wahoji, leaders tofauti tofauti. Tuko naye kwenye studio. She has a book, a new book ambayo tutakuwa tunaizungumzia, inaitwa My First Time. Wewe njoo muangalie kwenye Instagram Live ama uende kwenye hashtag ya Mwende and Clemo Connect.